Hapa kama jeshi kamili ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Nataka tuseme ukweli. Unajua mimi nime investigate, nimepima na nikaamua mimi nitakuwa kwa hiyo jeshi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa mara ya kwanza katika taifa letu, mahali ambaye hatujawahi kuonekana, hatujawahi kusikika, hatujawahi kuongeleshwa, tumeanza kuongeleshwa. Tumeanza kuongeleshwa. Na Governor Mung'aro will tell you, hapa mimi ni waziri wa madini. Mimi ni waziri wa nini? Madini na mambo ya bahari. Atakueleza kwamba kuna mambo ambayo tangu uhuru wa taifa hii hajawahi kufanyika, tumeanza kufanya sasa, kwa sababu tuko katika uongozi wa William Samoei Ruto. And I want to say this kwa roho safi, kwa sababu mimi naona kuna watu wanataka kuwabebesha nyinyi mzigo ambao sio wenu. Mtu anakuja anawachocha, na mimi nawaambia kwa sababu naangalia mbele kule. Safari ya kesho upangwa lini? Mimi napanga mbele kule. Nataka wakati mpwani atoka katika jimbo hili awe rais wa Kenya, nataka kuiona hiyo. Nataka kuiona. Na hiyo tutaiona kwa njia ya kuunganisha taifa. Ni kweli si kweli? Kama si mimi, hata Ken anaweza, iko shida. Hata Mung'aro. So the principle is to set the basis kwamba mmoja wetu anaweza kuwa rais wa taifa. Ni kweli si kweli? Ndio maana wengine ambao walikuwa wakisema, mimi nataka niwaulize hapa wote ambao sasa hivi wanamchukia William Ruto, kuanzia Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Matiang'i, nani, wote walikuwa na ofisi. Nawauliza, si mnamjua Kalonzo alikuwa naibu wa rais? Si mnamjua Riggy G alikuwa naibu wa rais? Alikuja hapa Chonyi hata siku moja? Alileta kitu hapa Chonyi? Hata msaada, hata salamu? Vipi leo awaambia nyinyi mpigane vita vyake? How? How is it possible that all of a sudden Riggy G is telling you fight my battles? Na mimi nimekuja kukuambia Farouk, I have established hawa watu wanachukia William Ruto kwa sababu ni mtoto wa maskini ambaye ametoboa akawa rais. Hawaamini. Hawaamini mpaka leo. Hakuna kitu kingine. Kama manyumba yanajengwa hayajengwi, masoko yajengwa hayajengwi, masipitali yajengwa hayajengwi, barabara yajengwa haijengwi, basari zinatoka hazitoki, ile mambo ya funding model ya university inafanya haifanyi. Sasa kama vitu vyote vafanya, mbona mnamtarget? Kwa sababu hamuamini kwamba mtoto wa kimaskini ambaye hana baba mkubwa wa kisiasa ama familia kubwa amepenya, amekuwa successful na sasa ni rais. Hata sisi tuko njiani, iko siku tutakuwa rais. Hata sisi. Mimi nawaambia nyinyi muona mzaa, iko siku tutakuwa nini? Rais. Kupitia mikono ya William Samoei Ruto. And I'm telling you, jimbo hili hawa wote hawa walikuwa wanafuata baba. Mimi ni mfuasi wa Raila Amolo Odinga. Tukafuata ndugu zetu wa kutoka Nyanza, sivyo? Tukashikana na Wabaluya na Wakisii na Wakenya wote, tukasimama katika chama cha ODM. Sasa Mungu anatupatia nafasi kwamba naye wafuasi wa Rift Valley, Bonde la Ufa na beyond, si tuwaunge, ndio siku wengine watuunge, ama namna gani? Mimi nawaambia wanachonyi, safari ya kesho hupangwa lini? Leo. We have been given now an opportunity to support William Ruto so that we can also ask this Farouk Kibet and Aaron Cheruiyot in the future to support us. Si namna hiyo? Tumuunge na nyinyi msikie nyinyi, tutawaunga. We Aaron, tunawaunga sahi mbaya mbaya. Kama ni noma noma. Ikifika 2032 mtarudisha mkono nyinyi, mwache mchezo. Ama namna gani? Si Chonyi mko na mimi hapo? Tuwaunge na baadaye. Mmesikia hiyo? Hiyo ni ahadi mmewacha hapa Chonyi katika mbele ya wachungaji wetu na baba zetu na kanisa. Mkiharibu shauri yenu. Si namna hiyo? So mimi nataka niwaombe msipiganishwe vita ambayo sio vyenu. Msikubali kupigishwa vita. Sasa mimi juzi niliona Riggy G alikuja hapa akatembea, mimi amenitusi sana. Mimi amenitusi, mlisikia? Kila mahali hata Joho Joho. Bahati yake leo niko hapa kwa kanisa siwezi mjibu. Lakini kule nalako kule mbele kule, mahali ambaye ni jukwaa ya siasa, atakipatapata. Atakifanya nini? Nataka muniambie hivi na msichochwe. Unajua siasa rais ni ya kuchochwa.
Muje mutiwe fitina. Fitina kubwa. Fitina kubwa. And finally, juzi Ken Chonga will tell you, tumekaa na rais kwa masaa, mimi hata mwenyewe I was amazed. Tumeanza mkutano na rais kuanzia saa 8 mpaka saa 2 usiku. Ni kweli si kweli? Mangidisi ulikuwa Gideon? Si ulikuwa wewe Gideon? Hata wewe Abdulsamad ulikuwa? Wewe Bwira ulikuwa? Hakukuwa huyu, alihepa huyu. Wewe Tungule ulikuwa? Ulikuwa? Wewe Gertrude si ulikuwa? Na tulikubaliana na rais kwamba katika jimbo hili la Pwani janga kubwa ambalo limesumbua watu wetu ni mambo ya mashamba. Ni kweli si kweli? Na rais ametuonyesha pale yale mashamba tayari ambayo ashaanza kununua na anakuja kupeana ma title deed. Hiyo ni poa si poa? Which president bought land na akapatia watu ya Pwani? Yuko? Si walikuwa wanatucheza tu hapa? So for the first time, unajua shida ya William Ruto kuchukiwa kwa sababu mambo yake yote ni ya first time. Umeelewa? Anayafanya kwa mara ya kwanza. Mfano, huyu Tungule will tell you, hapa Jaribuni hapa kuna chimbwa madini hapa. Ile saruji, manganese, kila kitu. Na watu wa Jaribuni hapa hata siku moja walikuwa hawajapata ndururu ya royalty. Hata peni hawajapata tangu Kenyatta mkubwa rais. Akaja Moi rais. Akaja Kibaki rais. Akaja Kenyatta Junior Uhuru rais. Hawakupata hata peni moja. Wamepata chini ya mkono wa William Samoei Ruto. Lazima tuseme ukweli. Halo? Lazima tuseme nini? Sasa mtu anatufanyia mema. Mafundisho yetu yanasema tumfanyie nini? Anayekufanyia mema tumfanyie nini? Anayekufanyia mema tumfanyie nini? Sasa William Ruto anatufanyia mema hakutufanyia? Tumrudishie nini? Mtatuunga mkono tumrudishie mema. Alafu tupangane hapo mbele. Hapo 2030, 2030 hawa pia watufaa, watuunge nini? Ndio jimbo hili lizae nini? Iko shida hapo. Sasa gari tununue tusinunue? Leo leo eh? Leo haiwezekani hapa kama gavana Mung'aro yuko hapa. Gavana si mchoyo. Mfuko wake hauna nyoka. Mfuko wake uko vizuri. Unajua kuna watu wakitia mkono mfukoni kuna nyoka wa utoa mbio. Lakini Mung'aro twamjua tumjui. Yuko vizuri yuko vizuri. Si mchoyo, sivyo? Sasa kama Mung'aro yuko hapa, mimi niko hapa, Aaron Cheruiyot yuko hapa, huyu kijana Abdulsamad Sharif Nasser yuko, kutashindwa kununua gari kweli? Ama tutashindwa kujenga ukuta kweli? So Ken Chonga, tukimaliza na gari leo, tuanze mambo ya ukuta. Sivyo? Tuanze mambo ya ukuta haraka upesi. Na mimi nitamwambia rais aje atembee hapa Chonyi. Hii barabara hii ya Chasimba ianze isianze? Aje asije? Aje asije? Wale anasema waje nionyesheni namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Vidole ni viwili. Vidole ni viwili na tamu ni mbili. Kama ni mbaya mbaya, kama ni noma noma, kama ni mbaya, kama ni noma, kama ni mbaya, kama ni noma. Leta kikapu hapo niwache changu. Leta kikapu niwache changu. Mimi unajua alhamdulillah Mungu alinisaidia. Yangu milioni 1 hii kamili kwa kachi. Very good. Asanteni, Mungu awabariki. Ya, sasa nataka tumpigie makofi rafiki yangu mkuu wa seneti Aaron Cheruiyot aje aseme, na useme 2032 wewe.
Haya.
Endelea.
Bas, uongozi wa kanisa, viongozi wenzangu na wananchi kanisa kwa jumla, naomba niwasalimu Yesu Kristo. Pia maneno yale ambayo yamesemwa hapa, maombi ile umepatiana kuhusu ile maneno inafaa ifanyike hapa. Uongozi, tuhakikishe kazi ambaye umetupa siku ya leo tuweza kuhudhuria misa ziwe 4, ziwe 5, ziwe 6 kwa njia ambaye ina kutembea. Kwa hivyo mimi nina furaha sana kukutana na nyinyi. Mimi.
Yale Waziri Joho amesema neno ya kweli kwamba mnajua sisi patia habari nyinyi wanachoni ambaye mko hapa, mnamsikia mwingine anaendelea na yengine yako karibu. Tuseme kwa mkutano hapa Chonyi, dunia hii haiku imekuwa toka zama zile, kumekuwa na maraisi, kumekuwa na ndiposa anazomewa na kupigiwa kelele na wengine, ni kwa sababu kuna wale ambao kwamba sehemu zingine za Kenya hazifai, sehemu zinazofaa ni pahali hawa. Maneno ya masoko, maneno ya mashule, barabara, ati yeye amefanya makosa, na ndiposa bunge hatukukosea, tulimfukuza yule bana kwa sababu tulijengwa, tulifanya vyema kosa, si tulifanya vyema? Rais tumemwambia wewe fungua na ukue uhuru, jenga Kenya mzima, kinachoendelea sehemu zingine za Kenya kiendelee. Lipa ushuru, Wachonyi pia ni Wakenya kama Wakenya wengine wowote bila kubaguliwa. Sasa ndio maana tumekuja hapa siku ya leo kuwaomba kwa moyo mdogo tu na kusema chetu, by the time ilikuwa inafika kule kwetu kilikuwa kishaharibika, ile tunasema ya kuomba kwa maji. Nawasikia mkisema akufaaye kwa dhiki. Huyu mheshimiwa wenu amesema yeye amemtembelea rais, haya na haya na haya, na mambo haya yanazidi ile inavyosemekana. Huyu Waziri Joho ametoa mpango na orodha ya mpango vizuri. Mimi ningependa tu kuwahimiza kwamba kama rais atawa, lakini kwa kanisa ambaye mnaenda amenipa pia yeye 100,000, ninaiweka hapo na salamu yake. Mwisho ninamalizia na mchango wangu wa shilingi 200,000. Kwa hayo yote nasema asante, Mwenyezi Mungu awabariki. Hapa Chonyi tutarudi tena.
Asante.
Asante.
Huyu Aaron anatosha ama hatoshi? Mumekubali maneno amezungumza yeye? Wapi mkono ya salamu yake? Asante sana. Father, nimeona pia hawa wasichana yako kidogo wale wa kwaya wako na nyimbo safi, hawana uniform. Ama nyinyi mnaona namna gani? Sasa Aaron alikuwa anasema mambo yake, mimi nilikuwa nasema wasichana ni wasafi, hawana uniform. Nitampatia huyu Ken Chonga 100,000. Mung'aro atasema jambo.
Mwema na kila wakati. Mimi nimekuja hapa, hisia zangu ni mbili. Hisia ya kwanza ni hisia ya huzuni kwa sababu barabara hii nilipita nayo marehemu Raila Amolo Odinga tukiwa tunaomba kura za chama cha ODM. Na nikisema mimi nasikia huzuni, lazima itakuwa na nyinyi huzuni yenu ni zaidi, kwa sababu mulikuwa ni wafuasi wa baba kindakindaki. Waswahili wanasema mulikuwa wafuasi wa ODM kwa ndani ndani ndani, wafuasi sugu. Kwa hivyo Mola amweke pema palipo na wema na kuwapatia pole nyinyi kama wafuasi wa baba kuhusiana na masala haya. Pili, unajua baba alituacha katika hii serikali ya mrengo wa broad based. Na mimi wakati akiniambia mimi ya kuwa huu ndio mrengo ambao kwamba tunafaa, sasa ndo unajua wakuu walikuwa wanakuambia nini. Tangu ukoloni hii eneo haina barabara ya lami.
Leo hii, juzi nimeona katika gazeti imetangazwa tayari ya kuwa iweze kupatiwa kandarasi barabara hapa, ili watu ambao kwamba walioko katika maeneo haya wasiwe wale ambao kwamba wako katika maeneo ya nyuma. Mimi nimesikia wengine viongozi wakiongea habari ya mambo ya fuel, mambo ya petroli. Leo kama vile Papa Mtakatifu alivyokuwa anaomba na kusema ya kuwa ni lazima kuwe na amani katika dunia nzima, wafuasi Katoliki dunia nzima na kila ambaye kwamba ni mwenye kuamini Mungu, ni lazima tuweze kuomba amani katika hii Kenya yetu nzima. Lakini wakati bei ya mafuta imepanda, mimi nakumbuka kitu kimoja. Na Waswahili tunasema mgala muue lakini haki yake. Hii kulipitishwa sheria, na huyu Aaron Cheruiyot yuko hapa, na naona maseneta yuko hapa, seneta wetu Chimera yuko hapa pia, na kuna wabunge ambao kwamba wako hapa, dada yetu Gertrude. Hawa walipitisha sheria kupunguza ushuru dhidi ya mafuta, wakaipunguza kwa nadhani ilikuwa ni nusu siku. Kwa sababu nimeona wengine wanachukua video ya zamani ya William Samoei Ruto akizungumza na akisema ya kwa njia ya kupunguza bei ya mafuta ni lazima tupunguze ushuru. Sasa mimi najiuliza, wakati mnatoa na video hiyo, kwa nini hamutoi ile video akiweka sahihi ya kwa aliweza kupunguza ushuru wakati mafuta yalikuwa yameweza kupanda bei? Tuambianeni ukweli. And now that the members of parliament are here na senators wako hapa, na hii nataka vyombo vya habari viweze kunukuu, kwa sababu mimi pia nilikuwa mbunge kwa muhula miwili, na nilipokuwa mbunge Baba Raila Amolo Odinga alinipatia mimi cheo, nikawa ni mwenyekiti mwenye kuangalia hazina za Kenya nzima. Nataka hawa, kwa vile hawa wanajaribu kuchokora, sasa tuchokore zaidi na zaidi na zaidi. I want you to actually ask for a special audit, Senator, na wabunge walioko hapa. Mukifika andikieni speaker na mumwambie munataka Auditor General afanye special audit ya ile pesa yote ambayo kwamba ilokusanywa miaka yote kabla William Samoei Ruto hajaingia katika mamlaka, ile pesa ambayo kwamba ilowekwa ya kuweka hazina ili mafuta yakiwa yamepanda, hazina ile iweze kutumika, mafuta yaweze kushuka. Kisha tuulizane ile pesa ilienda wapi. Na baada ya hapo mimi nitawaambia wana Katoliki waombe Mungu wale ambao kwamba ni matapeli. Father hapa aliongea mmoja, kipofu mmoja alisema sisi tuchukue samaki mmoja mmoja, kwa vile huu ni kipofu tumpatie wawili. Kipofu akaangalia samaki wake, alinipa wawili, wao walichukua watano watano. Mimi nawapatia kisa. Hasidi mmoja mfalme aliuliza akasema ya kuwa kile ambacho kwamba utakiomba mwenzako na yeye nitamfanyia vile vile. Akaangalia pale akaona mwenzake ana jicho moja, jicho moja limeenda. Akamwambia mfalme, mimi kile ambacho kwamba nakiomba mimi nitoe ili jicho langu moja, si kwa sababu nyingine, uhasidi, ili mwenzake awe ni kipofu kabisa. Kwamba tunaushindana nao sisi hii leo. Wanachonyi nawaambia tena, wakati hauko na sisi, nipeni nafasi ningurume kule ninapokwenda kwengine. Sijui mutanikubalia hiyo? Na wale wengine wakija, muwakumbushe ile barabara ya lami watakaoweza hapa, waambie ya kuwa ilikuwa ni kazi ya Ken na William Samoei Ruto, ushirikiano uliyafanya yale mambo. Asanteni sana na muweze kubarikiwa. Mimi unajua sijakuwa kama mawaziri hawa.
Lakini kidogo changu pia chafaa, sio? 300,000 zangu ziweze kusaidia katika mpangilio. Asanteni sana.
Asante sana. Wacha tuite Governor Gideon.
Haya, kanisa, Bwana asifiwe. Asifiwe Masihi. Basi viongozi wenzangu, kwa sababu tumeambiwa tuko na haraka kidogo, bado tunaenda Kwale na malanene mairi maha hutu hachonyi. Kwanza nina deni mbili tatu za hapa Chonyi, zengine ma MCAs wa kina Mbura na wanajua za Chasimba Polytechnic na ni dispensary ama ni polytechnic na health center, na kule tunaendelea pale kunaitwaje pale kwako Pengilikani inaendelea. Lakini hapa Chonyi mnajua juzi juzi tulikuwa tumeanza barabara ya pale Chasimba kuja kwa Ndara hedu social. Sasa tumekuwa na mkutano na huyu Ken Chonga na wabunge karibu wote wa Pwani juzi, yule Joho amesema karibu masaa 5 na rais. Na nikamuuliza rais, wajua mimi nisipoanza Chasimba Wachonyi watanimaliza. Nihakikishie huanzi kule mtawapa, utaanza Chasimba ndio zangu nipeleke mahali kwengine. Kwa hivyo leo hapa nataka kuchukua kura. Ken Chonga umeniambia. Ken anasema zile kilomita 2.5 zangu ambazo